Kenyan Deputy President William Ruto has called for an end to cattle rustling activities along the Borabu-Sotik border in Nyamira and Bomet counties. Ruto asked the Nyamira and Bomet county commissioners, among other leaders, to work together and ensure the vice is eradicated. He told residents in the area to focus their energies on education as the only way to fight poverty and ignorance, noting that cattle theft has no room in the 21st century. He spoke as he toured Nyamira County yesterday.
Ehe.
Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Penson Nyamoko.
Kenya hii watu wanafanya biashara saa hii kwa internet, watu wako stock exchange. Ati hapa kwenu watu wanataka kuendelea na stock theft. Sasa waambieni kuna tofauti mkubwa sana kati ya stock theft na stock exchange. Ama namna gani? Watu wamepeleka biashara mahali ingine, wengine bado wanazunguka zunguka hapa na kuiba ng'ombe. Na mimi nataka nimwambie county commissioner, hamuna kazi ingine my friend. County commissioner wa Nyamira, county commissioner wa Bomet, kazi yenu ya kwanza kuhakikisha ya kwamba mali ikiwa mifugo ndani yake ya kila mwananchi na biashara na maisha yao iko salama.